Vya habari vya Kiarabu zinaeleza kuwa watu watano wameuawa katika shambulio la angani lililotokea nchini Qatar hii leo Septemba 9 mwaka 2025, ambapo inadaiwa kuwa walikuwa wanachama wa kundi la Hamas, ingawa si sehemu ya uongozi wa juu wa kundi hilo. Kwa mujibu wa taarifa hizo, waliouawa ni Himam Al-Yaha, mwana wa kiongozi wa Hamas katika ukanda wa Gaza, Khalil Al-Hayya, Jihad Labat Abu Bilal, mkurugenzi wa ofisi ya Khalil Al-Hayya, pamoja na watu wengine watatu waliotajwa kuwa ni wasaidizi wa viongozi waandamizi wa Hamas, Abdullah Abu Khalil na Moamen Abu Omar na Ahmad Abu Malek. Inadaiwa kuwa huenda walikuwa walinzi wa karibu au washauri wa viongozi wa juu wa kundi hilo. Taarifa kutoka kwa maafisa wa Israel zinaeleza kuwa wana matumaini makubwa kuwa baadhi ya viongozi wa Hamas waliuawa katika shambulio hilo baada ya mabomu 10 kulipuliwa katika eneo la tukio. Maafisa hao wamedai kuwa Hamas ina historia ya kuficha taarifa kuhusu vifo vya viongozi wake, hali inayofanya waamini kuwa huenda uongozi wa juu wa kundi hilo pia umeathirika. Tukio hili limezua hasira na ukosoaji mkubwa kutoka mataifa ya Kiarabu ambayo yamelaani vikali shambulio hilo, yakilitaja kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa mamlaka ya taifa la Qatar na tishio kwa amani ya kikanda. Mataifa kadhaa yakiwemo Saudi Arabia, Misri, Jordan yametoa matamko ya kulaani yakisisitiza kuwa kushambulia ardhi ya nchi nyingine huru ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa na kutoheshimu Qatar kama nchi yenye mamlaka kamili. Viongozi wa mataifa hayo pia wameitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka kulaani na kuzuia matukio ya aina hiyo, wakionya kuwa endapo hali hiyo itaendelea inaweza kuathiri utulivu wa eneo zima la Mashariki ya Kati. Mpaka sasa Hamas hajatoa tamko rasmi kuhusu tukio hilo, huku taarifa zikionyesha kuwa huenda kundi hilo linajaribu kuficha athari halisi za shambulio hilo kwa uongozi wake wa ndani. Wakati huo huo, hali ya taharuki inaendelea kutanda huku jamii za kimataifa zikifuatilia.